Okay, it is Makaki TV, the home and update, na leo ni siku nyingine tena tutakuja na update mpya kabisa, lakini mwendelezo wa kile ambacho tulienda kuupload mara ya kwanza. Okay, tutaenda na upload hii ya ZURICASH AGENCY, jinsi ya kuweza kujisajili. Okay, nadhani nishakuelekeza kuhusu ZURICASH AGENCY na ushajua kwa kiasi kikubwa, lakini kama hujajua vizuri kabisa, unapoenda kuifanya biashara ujue biashara inaenda kufanya kazi kwa namna gani, na biashara inaenda kufanya kazi kwa namna gani, misingi yake imekaa vipi na namna gani tunaweza kutengeneza pesa. Hicho ndio kitu cha msingi. So kama hujajua hizo ZURICASH AGENCY inafanya kazi kwa namna gani, kuna video nyingi sana sha za upload hapo kwenye account, zipitie uweze kuelewa biashara na uko vipi. Okay, moja kwa moja nimekuletea hii namna ya kuweza kujisajili. Okay, kwenye haya maelekezo jinsi ya kuweza kujisajili, hapo chini kuna ukigusa maneno kuna link na maelekezo kama haya hapa. Then utagusa link kama hii hapa hivi. Okay, ukifungua itakuja kwenye hii page, ukiclick hiyo link hapo kwenye maelekezo hapo, haya maneno makubwa hapo. Okay, itakuja kwenye hii page, you are invited by MAKAKI01. Nadhani nipata hapo. Okay, sema kwanza, sema andika full name, yani andika majina yako mawili, utaandika majina yako mawili, pengine Ali Juma. Andika majina yako mawili hapo, Ali Juma. Okay, sema pili, sema andika username. Username hapo utaandika jina ambalo unapenda kutumia kwenye biashara. Mfano mimi nitumie pengine Ali 01. Naona kama umetumia link ya, tumia tu jina lako pale mbele weka 01. Kama unaitwa Juma andika Juma 01. Kama unaitwa Asha andika Asha 001. Okay. Ushamaliza pia hapo. Sehemu ya pili, sehemu ya mwisho kabisa imeandikwa email. Email utaandika email yako ambayo unapenda kutumia. Mfano mimi naitwa Makaki, naweka MAKAKI01 hapo. Hiyo ni kama email yangu. Okay, hii ni account kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo sio lazima kuweza kufuata maelekezo ambayo kutumia hizi taarifa ambazo zinatumia mimi. Kwa tumia taarifa zako wewe kama wewe. Okay, nadhani nipata hapo. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kwa andika jina lako, yani full name, majina yako mawili. Lakini kipengele cha pili andika username. Username unaandika jina ambalo unapenda kutumia kwenye biashara. Mfano mimi naitwa Makaki, natumia MAKAKI01. Naitwa Ali, naandika Ali 01. Unaitwa Asha, andika Asha 01. Lakini andika jina pale mbele, weka namba. Nadhani nipata hapo. Okay, kipengele kingine ni kipengele cha kuweza kuandika email. Kama nilikwisha kuelekeza hapo, nimeandika email yangu hapo. Okay, kama na shida yote kwenye email, kwenye taarifa zote zile utaniambia pia hapo. Lakini hapa sehemu ya pili utakuja utaandika namba yako ya simu. Unaona? Namba yako ya simu nadhani umepata. Lakini ukiachana hapo lazima uweze kuchagua nchi, ni Tanzania hapa. Ushaandika hapo, then unakuja unaandika namba yako ya simu. Yep, kama hivi hapa. Nadhani umepata hapo. Kwa hiyo ndio namba yako, pengine hii ndio namba yako ya simu. Okay, ushamaliza pia hapo utakuja utaandika password yako ambayo unapenda kutumia kwenye biashara. Okay. Na okay, tumie 1 2 1 2 1 2 1 2. Password ziwe 8 na kuendelea mbele. Kama ni namba au ni jina pamoja na herufi vyote vile, lakini ziwe 8 na kuendelea mbele. 1 2 1 2 1 2 1 2. Kwa hii ni account kwa ajili ya kujifunza, nadhani nipata hapo. Kwa hiyo utaandika taarifa zako. Mpaka kama nitakuwa nishamaliza usajili kwenye hii account yangu, nadhani nipata hapo. Okay, kitu cha msingi ni kwamba unapojisajili, ushajisajili hapo, kuna namba napita kwa screen hapo. Hiyo ni kitu msingi sana. Kama uione hapo, basi kwenye description kuna namba ya kwangu. Njoo ukishamaliza tu usajili, njoo WhatsApp kupitia hiyo namba napita kwenye screen. Usifanye usajili afu kakaa peke yako, itakuwa ngumu kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kubwa, group lipo kwa ajili ya mafunzo na kwa ajili ya kuweza kushare knowledge mbalimbali. Kwa hiyo usikae peke yako bila kuwa na group. Nadhani nipata hapo. Ushamaliza kujaza taarifa zako hizo. Nadhani kuna MAKAKI01 hapo. Kama itakuwa kuna shida yote utaniambia. Ikitokea hapa pengine maneno yamekuwa mekundu hapa, jaribu kuedit hii email. Ikitokea kwenye namba ya simu inakuwa na maneno mekundu, nadhani nipata hapo. Badilisha namba ya simu, weka namba nyingine ya simu. Lakini pia ikitokea Ikitokea nini? Ikitokea username inakuandikia maneno mekundu, badilisha username. Nadhani nipata hapo. Kwa hiyo ni kitu ya msingi ambacho lazima ukifanya. Nadhani nipata hapo. Lakini ukiachana hapo, ikitokea pia password inakwambia inaandika maneno mekundu pia hapa. Hata kama ikuandikia wiki, hii wiki sio shida sana, lakini ikiandikia maneno mekundu maana yake hiyo email sio strong. Hakikisha email na herufi kuanzia 8 na kuendelea mbele, kama ni majina au kama ni herufi, kama namba, kama nachanganya zote, lakini zianzie 8 na kuendelea mbele. Nadhani nipata. Ukishamaliza premium package utaacha kama palivyo. Nadhani nipata hapo. Mpaka hapo tutakuwa tushamaliza. Lakini kwa watu kama upo out of Tanzania utakuja utaselect hapa, utachagua nchi yako kama ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wapi, then select your country here. Okay. Ukishamaliza hapo then utabinya neno hapa limeandikwa register hapa. Okay, itarudi kwa kiasi fulani, then itakuja kwenye hii page ya jinsi ya kuweza kufanya payments kwa mitandao yote. Nadhani utapata maelekezo yote namna ya kuweza kufanya payment. Hakikisha unafuata hizi taarifa ambazo unakuwa umeshapewa moja kwa moja kwenye website hapa. Nadhani umepata. Ikitokea pengine unatumia njia ya bill number inakuwa na shida kuweza kulipia. Kuna njia hii hapa ya dharura. Kwa dharura fanya malipo kwa namba hii hapa. Pia pengine wale watumiaji wa Zantel pia wanaweza kutumia hii namba pia. Watumiaji wa Halotel ukiwa na shida yote, pengine unalipia kupitia hii bill number na kusumbua, then tumia hii namba ya nini ya kwa dharura kupitia hii namba na jina itakuja ila hapa ambayo inaonekana pia kwenye system. Okay, ushamaliza kufanya kulipa na kila kitu, hakikisha unatuma taarifa zako kwenye hii namba unapita ambayo hapa inaishia 67 hapo chini. Lakini all in all hakikisha unachukua namba yangu ya WhatsApp ambayo napita pia kwa screen hapo. Nadhani nipata hapo. Ukiwa kuna shida yote niambie, nadhani nielewa. Lakini kitu kingine, kama umeshafanya usajili, na namba ambayo umetumia pia ipo kwenye simu, itakuja message kama hii hapa. Okay, itakuja message kama hii hapa, kumaanisha ushafanya usajili tayari. Kwa watu ambao wanafuata ni hatua ya kuweza kufanya malipo. Kwa hiyo hizo ni hatua, kama namba ambayo umetumia kujisajili pia ipo kwenye namba yako kwenye simu yako ambayo ipo. Nadhani utapata message kama hii hapa. Kwa mpaka hapo utakuwa ushafanya usajili na ushafanya malipo. Ukishafanya process zote hakikisha unakuja kwa WhatsApp kama nilivyokwisha kuelekeza hapo. Nadhani nipata. Ukiwa kuna shida yote, process yote, pengine una shida kujisajili, njoo WhatsApp kupitia namba, anza tu na neno ZURICASH.